Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Hamisa Mobetto. Kuna video nyingine tena hapa ambayo Hamisa bwana akaweza kuiposti kupitia akaunti yake ya Snapchat. Lakini pia amekuja na kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Hapa bwana unaweza kumuona Hamisa katika muonekano fulani hivi amazing, mzuri kweli kweli. Hamisa kama nilivyokuambia, yeye maisha yake anakwenda na kina Juma Lokole wanavyozidi kumzungumza hivyo, wanavyozidi kumzungumza huko kwenye peji zao, yeye anaposti mavideo tu akiwa anaonesha yuko sehemu mbalimbali, anaenjoy, anafurahi. So nyie endeleeni kusema, lakini yeye madili anaingia na pesa anapiga. Watu wanasema kwamba Hamisa bwana ni mjanja sana. Anafanya kitu ambacho atahakikisha Tanzania inakizungumzia sana, alafu yeye kimya. Manake yeye ni anadili na madili tu. Anatekenya kitu alafu anakaa pembeni kusikilizia wanani watapiga simu kumpa madili, kwa sababu anaongelewa sana, japo yeye anakuwa haongei chochote. Ni watu wanaongea tu kwenye peji zao. Ndo kama hivi ambavyo alivyo kwenye mahusiano na Aziz Ki, yeye hayaongelei kabisa hayo mahusiano. Hajawahi kumpost Aziz Ki na kumwambia I love you so much so much baby. Wala Aziz Ki hajawahi kumpost Hamisa na kumwambia I love you so much so much baby, lakini ni watu wanazungumza kweli kweli. Kwa hivyo maana yake Hamisa ameingia pap, alafu asivi anasikilizia impact yake ni nini. So ndio hivyo madili anazidi kuongezeka kwa sababu anavyoongelewa hivyo maana yake ni kwamba makampuni yanamuona na yanaweka biashara mezani. Huyu akasema kwamba who is Hamisa Mobetto? Anasema Hamisa ni binti Hassani. Katokea kwenye familia ya kawaida sana. Kasomea shule ya serikali, pia ni mama wa watoto wawili. Anajituma kwa kila namna ili kuwapa maisha bora watoto wake. Ni binti anayepambania ndoto zake. Hekima na busara Mungu amemjalia. Katukanwa sana, lakini si kwamba hapati maumivu. Ni anapata, maana yeye sio roboti, ila she knows how to handle that. Anasema hekima yake ni next level, alafu akaweka emoji ya love. So huyu hapa ameweza kutoa sijui ni short CV ya kwake Hamisa Mobetto, kwa kujiuliza na kujijibu mwenyewe kwamba who is Hamisa Mobetto. Huyu akasema pia kwamba mwanetu siku hizi uwanjani anarukaruka tu. Anasema mpunguzie dozi Hamisa Mobetto, hata kwa mwezi mara moja inatosha mama, utatuulia mchezaji wetu uwanjani. Huyu akasema pia kwamba waliokuja hapa kwa Hamisa Mobetto kutoka kwa Juma Lokole tujuane hapa. Huyu akaja akasema pia kwamba nime comment kabla ya wauza vitanda hawajaja. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa wangu mimi I love you so much. Huyu akaja akasema pia kwamba mabosi zangu mwaka wa kufosi ndio huu. Unaisha, nauliza mtabadilisha mapazia au niendelee kuwaombea? Huyu akaja akasema pia kwamba Mobetto to the top. Huyu akasema pia kwamba Hamisa baby Misa I love you so much. Kwa sababu kwamba da umemmaliza Aziz Ki kabisa. Yakasema kwamba nilijua sitakosa meseji kama hii. Yakasema kwamba kipenzi cha moyo wangu Hamisa I love you so much. Yakasema kwamba Hamisa kwa emoji za love. Yakasema pia kwamba the finest girl. Yakasema kwamba my favorite girl. Yakasema pia kwamba Hamisa love you so much. Yakasema pia kwamba ndo upo na Aziz Ki South Africa au? Yakasema kwamba ulitaka uwe naye wewe au? Huyu Aziz Ki ni roho au moyo, kwamba kila pahala anakuwa naye. Fuata maisha yako ndugu yangu. Kwa sababu kwamba mbona nimekuuma sana, au wewe ndo Hamisa nini? Au hapo unaona nimetukana? Yakasema kwamba nimekupa ukweli, fuata maisha yako, wacha kufuatilia Hamisa Mobetto na uache wivu pia. Kwa sababu kwamba wewe ambaye unafuata maisha yako uko unafanya nini hapa kwa Hamisa Mobetto? Yakasema pia kwamba wewe umempoteza mwanetu bwana Aziz Ki. Huyu akaja akasema nakupenda. Huyu akasema pia kwamba dada ikikupendeza Aziz Ki asiweze kabisa hata kuamka kitandani siku ikitokea mechi yoyote ile. So huyu hapa anasema eti dada ikikupendeza Aziz Ki asiweze kuamka kitandani siku ikitokea mechi yoyote ile. Huyu akasema pia kwamba ila watu kwa sababu kwamba wewe hebu leave our Aziz Ki alone bwana. Lo.
Huyu akaja akasema kwamba na wewe kaa, kwa sababu kwamba chizi kweli wewe, kwa sababu kwamba nilijua tu. Huyu akaja akasema kwamba da umenifanya nicheke kweli kweli, kwa sababu kwamba dada Hamisa hapo ni wapi mama? Huyu akaja akasema pia kwamba cute lady. Anasema kwamba I wish we could chat. Huyu akaja akasema pia kwamba wenye roho za kwa nini wapo kwenye vikao huko wanawaza waje na lipi, ila Mwenyezi Mungu hatokei majumbani kwao, na uhakika wewe ni kinara kuliko wao. Huyu akaja akasema kwamba asante. Huyu akasema pia kwamba sema Hamisa wewe ni mrembo bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba hey gorgeous. Huyu akaja akasema pia kwamba madam bado Pacome ili tumalize zoezi. Kwamba Aziz Ki tayari ameshawekwa kwenye kiganja. So huyu hapa anasema bado Pacome ili zoezi liishe. Yakasema pia kwamba wewe ndo umemmaliza kabisa mchezaji wetu Aziz Ki. Sasa utalipa kwa kuihujumu timu yetu kwa ajili ya mchezaji wetu kuku wewe. So huyu hapa anamchana Hamisa, anamwambia eti wewe ndio umemharibu mchezaji wetu Aziz Ki. Sasa ni wajibu wako kulipa kwa kuihujumu timu yetu. Kwa sababu kwamba Aziz Ki ndio mchezaji wa kwanza kuwa na mahusiano duniani au ni wivu tu unawasumbua nyie? Yakaja akasema wivu wapi? Anasema saizi uloto hamna. Kwa sababu kwamba huyo msimu huu anaondoka zake, yani nahisi kina Pacome yao yao, muda Musonda Aucho wote wanasepa. Anasema sasa hivi yenyewe sijui kama bado yupo Tanzania kweli au la, maana nasikia wamerudishwa kambini. Huyu akasema pia kwamba my favorite girl. Huyu akasema pia kwamba na miliki gari kwa gharama nafuu. Huyu akaja akamwambia kwamba naweza nikapata lucky boss. Huyu akamwambia kwamba njoo inbox.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.